Utajiri ni umiliki wa kumiliki wengine. Mungu hawezi kugawa holela wala hawezi. Maana hapo huna hela, una wanawake wawili na hela huna, na una mpango kupata watatu. Usione vinaelea vimeumbwa. No money, no beauty, peace nzuri. Ukitaka mwanamke mzuri uwe na hela. 70% wanawake ni hela. Afu nyinyi hamjajua wanawake hawa nao ndio maana huwa mkutani. Wanawake mabinti wanasema nikiolewa ndatulia, na vijana wanasema wakitulia ndaoa. Sasa inakuwa kasheshe. Huyu anasubiri aolewe ndio atulie, huyu anasema nataka mke aliyetulia. Hutawapata. Ukitaka kuwatuliza tafuta kuna hela. Mengine yote ni ya muhimu, lakini hela. Kwa hiyo Mungu hawezi kuachia hela ziwe jambo holela. Hela ni nguvu. Utajiri ni jambo la kiroho. Wachina wanajua, Wahindi wanajua, Waarabu wanajua, wasiojua ni hizi mburukenge tu hatujui. Na hakuna watu wanaabudu kama Wachina, lakini wamwabudu Yesu, wanaabudu miungu yao, wanaabudu ng'ombe na bagwani. Tena wanaabudu nyie mfike hata kidogo. Mwindi akimwabudu bagwani anaweka moto hapa, imba chate chate umeme sabtono kereketahu kismeti he kismetaha kismeta kismeti chate tahu. Nguvu za utajiri hatuzipati kwenye bidii. Bidii sio nguvu ya utajiri. Bidii ni nyenzo za kutimiza huo utajiri kusudiwa. Nguvu za utajiri anazo Adonai. Maana utajiri ni nguvu. Utajiri ni umiliki wa kumiliki wengine. Yesu anasema wana wa giza wana hekima zaidi ya wana wa nuru. Utajiri ni jambo la kiroho, liko ndani yako. Utajiri huko nje, uko ndani yako. Unaanza kufukuta utajiri huo na kuchomoza unapofanya kuwa wa kiroho. Tuna maduka wengi Sinza, lakini wanaouza ni wachache. Wewe shahidi. Tuma mitaji inaporomoka ya mabinti, wamejitahidi mabinti kupata mitaji, wakafunga mali China, wakafungua duka sehemu nzuri sana la kisasa, lakini mambo ya hindi. Kwa kuwa utajiri ni jambo la kiroho. Tumegeuka kuwa manamba katika nchi yetu wenyewe, kwa kuwa utajiri ni jambo la kiroho. Tumekuwa kama samaki wanaokaangwa kwa mafuta yao wenyewe, kwa kuwa utajiri ni jambo la kiroho. Utajiri unamhusu Mungu. Huwezi kuwa tajiri bila utashi wa Baba. Huwezi kuvua samaki kama Yesu hajatia neno juu ya maisha yako. Mungu hawezi kugawa holela wala hawezi. Mtauana, mtadharuriana, mtaharibiana ndoa. Maana hapo huna hela, una wanawake wawili na hela huna, na una mpango kupata watatu. Usione vinaelea vimeumbwa. No money, no peace nzuri. No money, no beauty, peace nzuri. Ukitaka mwanamke mzuri uwe na hela. Sasa Mungu anakutazama ambapo huna hela, lakini una wanawake watatu na unawazawaza habari za wanawake. Wanawake ni hela. 70% wanawake ni hela. Afu nyinyi hamjajua wanawake hawa nao ndio maana huwa mkutani. Wanawake mabinti wanasema nikiolewa ndatulia, na vijana wanasema wakitulia ndaoa. Sasa inakuwa kasheshe. Huyu anasubiri aolewe ndio atulie, huyu anasema nataka mke aliyetulia. Hutawapata. Ukitaka kuwatuliza tafuta kuna hela. Mengine yote ni ya muhimu, lakini hela. Kwa hiyo Mungu hawezi kuachia hela ziwe jambo holela. Hela ni nguvu. Wenye hela ndio wanapanga nani aongoze nchi. Wenye hela ndio wana maamuzi. Wewe unajua Marekani inapanga nani rais wa Afrika, nani anafaa kutawala Afrika. Marekani inapangia marais wa Arabu nani atawale falme za Kiarabu, wala hela. Sasa shuka mpaka chini, anzia kule juu. Wenye hela ndio wanaamua tule nini, tuvae nini. Wenye hela. Hela ni jambo la Mungu la kiroho, binti yangu mzuri. Ndio maana tunza hazina wa fedha zote, benki kuu yote, yani anayetunza fedha zote ni Mungu mwenyewe. Maana ile ni nguvu. Mwenye hela ndio anaamua nani aishi nani afe. Mungu akasema hapana, ofisi hii itabaki nayo mwenyewe. Akasema fedha dhahabu siwapeni, ni za kwangu, nitampa nimtakaye. Hata makabila tu yanayoabudu mizimu kwa dhati hayafanani na makabila ambayo hayaabudu kwa dhati. Kuna makabila ambayo yanaabudu mizimu kwa dhati ni Wachaga, mengine yako, lakini maile makubwa ni Wachaga. Wachaga wana mizimu sio 13. Wachaga kwa mizimu ndio wenyewe kutambika. Kwanza Wachaga Mjerumani aliamua kuwapa uhuru wao. Msione wivu, ndio kweli. Usikatae historia. Kuabudu kuna mila, kuna miko. Naambia haya msiseme, haya msile, haya msitende. Ile miko ndio dira, na watu wenye dira usicheze nao.
Wazungu wanawadanganya. Mzungu ana miko. Kwa nini Patrick Lumumba walipomuua walimkaanga kwenye moto? Afu wakachukua jino. Wewe unajua, wakaenda Ubelgiji. Jino walichukua na nini? Walimuua Luambano Songea, wakachukua kichwa wakanacho Ujerumani. Kwa nini? Wewe unajua. Maana Mkwawa alikuwa anajua kuongea, anaujua ulimwengu wa roho. Alipokufa wakachukua jino na kichwa. Mtu asikudanganye ndugu yangu, wazungu wajanja wenyewe wana miungu yao, wana matambiko yao huko Ulaya. Watawala hawa dunia unaojua wewe hawawezi kutawala bila kuua watu, kwa maana zote, kwa maana maslahi yao wenyewe. Watu hawezi kuwatawala kama waui. Ndio maana watawala huwa hawaogopi wewe kufa ili wenyewe wafanikiwe. Au wanaijenga Japani ya miaka 7 ijayo, au wanaijenga miaka 10 ijayo. Hawaoni uchungu wewe kukuua ili wabaki madarakani kama unawasumbua. Huwezi kutawala watu kama waui, hasa wale wakorofi. Hata Mungu aliruhusu kwamba wakorofi mnaua. Torati 15, Mungu anamwambia Musa, watu wote wakorofi ambao wanapewa maelekezo na Walawi hawasikii, mwe mnaua ili wengine waogope. Kama mwaui hamwapi adhabu watu wakorofi, uzembe na udhalimu hutahama kwenu. Ndio maana Hitler alikuwa anaua na anaoga damu za watu, anaua, aliua Wayahudi milioni 6.